Kwa majina naitwa Boniface Thomas Ndengo, mkurugenzi mkuu wa kampuni ya HAIPPA Market Solutions, kampuni ya umma iliyosajiliwa mwaka 2022 na kuanza shughuli zake za kibiashara mwaka 2023. Leo tumekutana hapa kutoa taarifa kwa wanahisa wetu na kwa umma kwamba bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya HAIPPA Market Solutions kikao chake cha tarehe 16 mwezi Julai mwaka huu wa 2023 imeazimia kutoa gawio la hisa kwa wanahisa wake ambao ni wanahisa waanzilishi, ikiwa ni sehemu ya wajibu wa kampuni na management kusaidia kuwezesha wanahisa kupata gawio kama yalivyo matarajio yao walipokuwa wakiwekeza katika kampuni yetu. Sasa leo tumekutana hapa kuwajulisha umma na wanahisa wote kwamba bodi imeidhinisha kwamba kila mwanahisa ambaye anamiliki hisa katika kampuni yetu kwa mujibu wa hesabu zilizofungwa tarehe 30 Juni 2023, kwa hisa zilizokaa kwenye kampuni angalau siku 90, kwa kila hisa mbili atapata hisa moja, au kwa lugha nyingine atapata 50% ya hisa zake zile anazozimiliki ikiwa ni gawio analolipata kutoka kwenye kampuni ya HAIPPA. Gawio hili linatolewa kwa mujibu wa sera ya kampuni ambayo inasimamia gawio la kampuni. Kwa mujibu wa sera yetu ya gawio ni kwamba kila baada ya miezi mitatu kampuni inafunga mahesabu na inapokuwa imepata faida inatoa gawio. Kwa hiyo leo tumewaita ndugu wanahabari kujulisha umma wa Watanzania kama ilivyo sheria na kuwajulisha wanahisa wetu kwamba tarehe 24 mwezi huu wa 7 wataanza kupokea magawio yao, kila mtu kwa kiasi cha hisa anazozimiliki katika kampuni la HAIPPA Market Solutions. Kampuni letu kwa kifupi ni kwa kampuni ambalo linawaleta pamoja wafanyabiashara, wajasiriamali, wakulima, wavuvi, wafugaji na watu wenye ulemavu kuja kuwekeza kwenye miradi mikubwa. Sasa mradi wetu wa kwanza ni mradi wa masoko au miundombinu ya masoko kwa ajili ya mazao ya wakulima, wavuvi, wafugaji na wajasiriamali ambao unajulikana kwa jina la soko la HAIPPA Africa, mradi ambao tayari unafanya kazi, na leo tunakuja sasa kuambia kwamba kampuni inaendelea vizuri, kampuni inafanya vizuri, mtaji wa kampuni umeongezeka kwa 30%, lakini pia na wanahisa waanzilishi leo wanapata gawio la kila hisa mbili anapata hisa moja sawa na 50%, ambayo ukithamanisha kifedha ni sawasawa na kila hisa moja inapata shilingi 375. Hii ni rekodi ya miezi minane tu tangu kampuni ilipoanza mwaka jana, mwaka 2022. Ndani ya miezi minane kampuni imefanikiwa kutoa gawio na likiwa ni gawio la hisa kwa wanahisa wake. Kwa nini tumechagua gawio la wanahisa? La hisa. Tumechagua gawio la hisa kwa sababu hawa waanzilishi wanatakiwa wapewe heshima kwamba kila tutakapokuwa tukitoa gawio watakuwa wanapata gawio kubwa zaidi kuliko sasa, kwa sababu tutakuwa tumeongeza mtaji wao wa hisa. Ina maana mtu mwenye hisa 200 anapata hisa 100 zaidi. Mtu mwenye hisa 500 anapata hisa 250 zaidi. Kwa hiyo hii inamjengea fursa ya kupata gawio kubwa zaidi siku za usoni kadri kampuni itakavyokuwa ikitoa gawio. Kwa hiyo tunaomba umma upokee taarifa hii na tunaomba wanahisa watupe ushirikiano kutupa taarifa sahihi ili zitusaidie kuboresha mawasiliano kati yetu na wao na tufanikishe ndoto yetu au njozi ya kampuni ya kuwekeza kwenye miradi mikubwa. Kwa mujibu wa maazimio ya kikao chetu cha bodi, gawio la mwezi wa 10, bodi imeazimia kwamba sehemu fulani ya gawio itakuwa inaelekezwa kwa ajili ya makundi maalum, kwamba wale wanahisa ambao ni watu wenye ulemavu watakaokuwa wamejisajili kwenye kampuni watakuwa wanapata upendeleo wa ziada kwenye kupokea gawio tofauti na lile gawio lao halali. Yaani kwamba ukiacha ile stahiki yao wanayostahili kupata kwa sababu ya uwekezaji wao, Kutakuwa na uwekezaji, kutakuwa na gawio lingine la ziada maalum kwa ajili ya makundi yenye mahitaji maalum, hasa watu wenye ulemavu waliojisajili na mradi wetu wa HAIPPA Market Solutions. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ikiwa tutatenga labda asilimia 20 ya gawio letu kwa ajili ya watu wenye ulemavu, maana yake ile gawio litagawiwa kwa watu wenye ulemavu ambao ni wanahisa kwenye kampuni letu. Hii itawafanya wapate gawio kubwa zaidi kwa ajili ya kumudu maisha yao, kwa sababu wao ni watu ambao wanahitaji ikiwezekana kusaidiwa zaidi kuliko ambavyo wanaweza kujisaidia wenyewe. Kwa hiyo hii itawafanya hawa wawe na kipato kikubwa zaidi kuliko ambavyo sisi wengine tunapata, kwa sababu wao ni watu wenye mahitaji maalum.